USMA Alger, na tulizungumza katika platform zetu ikiwemo hii kwamba pamoja na urefu wao ukipiga crosses hiyo ya chini hiyo ya juu huwa wanajichanganya, utapata penati, huwa wanajifunga. Osama Chita ashajifunga, huwa wanatoa boko. Najua watazamaji wako wa football nikisema kutoa boko wanaelewa namaanisha nini. Yaani beki na kipa wake wanajichanganya, mpira wanamuendea mpinzani. Saint Eloi Lupopo kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa katika mechi ya hatua ya makundi walitoa sare 1-1, walifunga goli kwa mtindo. Zinedine Belaid alijichanganya na kipa Osama Ben Boti, mpira ukamkuta mshambuliaji wakati wanashambulia wakafunga. Sasa Yanga nao walifanya hivyo na imewalipa. Ndio maana ile mpira uliopigwa kwa urefu wao ukutarajia kwamba eti Musonda kwa sababu wao itokee penalti, lakini kwa sababu wanajichanganya ikatokea. Kwa hiyo kiufundi zaidi ilikuwa hivyo. Baadaye mwalimu Nabi akaona sasa anaelekea kwanza kuhakikisha kwamba ushindi ule 1-0 wasiamanike sasa, wakawa wanaenda ovyo ovyo kwa sababu wale wangeweza kufunga. Kona wao ni tatizo kwa sababu mpaka kabla ya mechi ya jana walishafunga magoli 6 ya kona. FAR Rabat kwenye hatua robo finali ya Morocco, ile vinara wa ligi kuu ya Morocco, walifungwa mabao mawili yote ya kona, na wafungaji ni mabeki kina Zinedine Belaid, kina Redouane. Yanga mechi nzima wametoa kona mbili tu, huwezi amini, mbili tu, kwa sababu wanajua madhara yake. Hizo zenyewe mbili ilikuwa tia maji tia maji. Kwa hiyo kwa ufupi wakaifanya, wamepiga wale mabwana mashuti 16, lakini matano tu ya kulenga lango, na hawakuwa katika comfortable position kihivyo. Yanga wamepiga mashuti 7, lakini matatu yamelenga lango, kiasi kwamba mwisho wa siku walipata walichostahili, na pengine wangeweza kufanya ya ziada kama tu katika, kwa mfano kuna baadhi ya movement, kuna moja Msonda dakika ya 48 Mayele alipiga shuti on target, lakini kuna shuti on target ya Musonda dakika 49 alijutia sana yeye mwenyewe, kwa sababu angeangalia tu kushoto akamuona Mayele yuko kwenye nafasi nzuri zaidi, na Musonda hana sifa ya uchoyo, angempasia ingekuwa bao, pengine mambo ingekuwa mazuri zaidi. All in all, yes, alionekana alijuta sana.
Kwa hiyo kuangalia au alikuwa anataka kuwa match winner
Hapana, reaction yake kwenye video labda alikuwa anaigiza, kwa sababu alijuta sana sana.
Kuangalia.
Mwisho wa siku Yanga kushinda ugenini inawafanya, unajua ile unakosa ubingwa lakini maumivu yanakuwa hayaumi hivyo, mnaona kabisa wenyewe hawataki kutumia neno kufa kiume, wanatumia neno kufa kishujaa, wakati ndio mule mule.
kujifariji.
Kwa sababu ile timu USM Alger, hakuna timu imeambulia sare katika michuano ya kombe la shirikisho msimu huu. Sio tu kushinda sare. Wameenda Al Akhdar pale wamekufa 4-1. Wameenda Saint Eloi Lupopo wamekufa 3-2, wameenda Marumo Gallants wamekufa 2-0, wameenda ASEC Mimosas wamekufa 2-0, wameenda FAR Rabat. Hapa naomba dakika kidogo nielezea FAR Rabat. FAR Rabat ndio vinara ligi kuu ya Morocco. Zimebaki mechi 4 ligi kukamilika Morocco. Ligi kuu ya Morocco ndio ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika. Ina pointi 175, inafuatia ligi kuu ya Misri ina pointi 169. FAR Rabat washafunga mabao 45, wameruhusu 17, kuonyesha iko bora kiasi gani. Wanaofuatia Wydad wao wamebakiza mechi 4 lakini wana pointi 56. Mabao wamefunga 39, wameruhusu 19. Wale wamefunga 45, wameruhusu 17. Ni timu bora sana kwa sasa. Zimebaki mechi 4, wakishikilia bomba vizuri wanachukua ubingwa. Timu kama Raja tunayoijua yenyewe ni ya 6, ishapoteza matumaini kwa sababu imezidiwa pointi 21 na vinara wa ligi. FAR Rabat wameenda kucheza na USM Alger pale, wamekufa 2-0 juzi tu hapa katika hatua ya robo finali. Mabao mawili yote ya kona. Yanga wanaenda pale wanashinda. Huyu kocha Abdelhak Benchika ndo kaifunga Wydad katika Super Cup wakati anaisimamia RS Berkane.
Berkane.
Ni mtu wa mbinu sana. Anakwenda kukumbana na Yanga. Sio tu anafungwa 1-0, lakini Yanga wanaopiga mwingi mno. Kwa hiyo mashabiki wale kwa statistics inaonyesha watu 64,000 hawakuwa na amani mechi nzima kiukweli. Walikuwa wanashikia roho tu juu juu. Kwa hiyo mwisho wa siku of course wamepoteza ubingwa, lakini wana mengi chanya ambayo wakiyadumisha wanaweza kufanya vizuri zaidi msimu ujao.
Sawa sawa, Rama, nashukuru sana kwa maelezo yako marefu kiasi cha kutosha. Na Songelia, pamoja na kupata bao la mapema dakika ya 7 tu, unafikiri Yanga walikwama nini kupata goli la pili for the rest 80 minutes?
Nadhani issue ya mbinu, kwamba coach wa USM Alger alifanikiwa kwenye eneo moja la namna gani ya kumdhibiti Fiston Mayele. Kama ukiangalia jana, Mayele pamoja na kwamba alikuwa na nafasi moja hivi aliucontrol mpira mrefu mpira mmoja ulipigwa na nafikiri na Musonda akaweka kifuani akataka kushoot, lakini beki aliugusa kidogo.
Hiyo ndio ilikuwa clear chance yake ya kuscore jana, lakini zaidi hapo ukumuona yule Mayele ambayo tu unamuona kwamba anaweza akadribble watu wawili, akatoka na watu wawili watatu, yani aka create space out of nothing. Jana hukumuona. Kwa hiyo ni nadhani walichukua homework yao sana namna ya kumdhibiti top striker wa Yanga, na ndio maana Yanga wali struggle kupata goli la pili. Light kama Mayele angepata chances zaidi ya ile aliyopata, nadhani Yanga wangetoka na ushindi ambao baadaye ungewapa ubingwa. Kuna hiyo chance ambayo ameizungumzia, alienda na mpira pembeni, Musonda, ile kiukweli ile ilikuwa ni clear chance kama angenyanyua macho yake, lakini saa ingine huwezi kumlaumu kwa sababu ule mpira ilikuwa ni jambo la
Musonda.
Unakimbia.
haraka. Ule mpira ulikuja kwa haraka sana na yeye akafanya maamuzi ya haraka kwamba nikimbie ni shoot, lakini kumbe mwenzie alikuwa ameshafungua.
Alikuwa anafinya tu, alikuwa anafinya na tunaona kwa kasi wale beka angefinya tu beka angepitiliza.
Angemfinya akamwangalia, angepitiliza afu akapiga square ambayo yule Mayele angefanya tap in. Lakini otherwise nafikiri ni mbinu tu za coach wa USM Alger ziliwanyima ushindi wa Yanga, lakini na pia mbinu za Yanga pia ziliwanyima ushindi USM Alger.
Na kuna
Angalia namna gani kipa alivyokuwa bora Djigui Diarra jana.
Yes.
sawa, I think game ilikuwa on favor of Yanga kwa sababu dakika ya 7 unapata penalti, dakika chache baadaye mpinzani anakosa penalti na ile inamrudisha nyuma. Walikuwa kuna kipindi uliona kabisa wenyeji walikuwa wako upset. Still kulikuwa kama nilikuwa naona kama Yanga inashambulia bila mipango.
Na nadhani pia subs alizo kwa mara ya kwanza sub alizozifanya coach Nabi jana hazikulipa, hasa ile sababu ya Aziz Ki. Aziz Ki jana aliingia hakuwa mchezoni, kuna control nyingi sana, mpira ulikuwa akitaka control unampita unampita nani katika space ambayo light kama angetulia labda timu ingepata goli, lakini I don't know, saa ingine hivyo vitu vina happen kwenye mchezo.
Unampita, yeah.
Unaweza ukasema nafanya sababu kumleta Azizi ambaye unamjua au alimleta nani mwingine Clement Mzize, nadhani alikuwa anataka energy pale, baada ya kuona wale wanamdhibiti Mayele akamleta Clement
Mzize.
Hivyo after 80 minutes akasema sina cha kupoteza.
Mzize, yes,
Kwa akatoa mabeki yote akaweka washambuliaji, akaingiza Faridi na nini na nini.
akaleta washambuliaji, lakini haikulipa.
Okay. Clarice Kunambi, walipata goli dakika ya 7. Baada ya hapo wakaichukua mechi, lakini wakashindwa kufunga. Walishindwa. Fiston Mayele alirudisha mpira vizuri ukaenda nje sentimita chache. Nadhani baada ya goli alilofunga to me ile ndo chance nyingine ambayo watu walitapika. Yanga walishindwa nini?
Unajua turning point ya Yanga jana, sehemu ambayo Yanga walifeli, unaona ni sehemu za mawinga. Nawazungumzia Musonda na Tuisila Kisinda. Unaona ambao katika mfumo wa 3-4-3 kama ambavyo ameelezea Mbwaduke, mbele yake kidogo tu anakuwa Mayele. Hawa pia walikuwa wanatakiwa wawe sharp sana katika kuinterchange position, kwa sababu ukishatumia ma wing back lengo linakuwa kuongeza idadi ya washambuliaji kwenye box, kama hawa ma wing back wakienda kufanya safari zao mbele za kwenda kufunga cross. Lakini Musonda na Tuisila Kisinda, sasa Tuisila Kisinda mara nyingi alikuwa wanasema yuko nje, yuko nyuma ya nafasi anapopelekewa zile long ball na kina Mudathir haya kina Salum Abubakar Sure Boy, zinapigwa long ball, Tuisila yeye anakuwa yuko nyuma. Mwisho wa siku anapokimbia anakosa kufikia ule mpira. Unaona kama Yanga ilikuwa inataka kupata matokeo jana, source ilikuwa ni mawinga wake. Unaona Musonda na nani na Tuisila. Musonda na Tuisila wangekuwa wana uwezo hata wa kufanya take-ons, zile one against one sometimes, hata zile one against one sometimes zilikuwa zinawashinda. Midfield walicheza vizuri sana, wali provide service nzuri sana kwao, lakini wao walikuwa aidha wanashindwa kuongezeka kumsupport pale, wanamwacha Mayele isolated. Mara moja tu ndio ile imepigwa mpira mrefu, kafanya movement, kasababisha penalty. Lakini nje hapo Musonda na nani na Tuisila Kisinda hawakuwa effective. Unaona, hawakuwa effective katika kutengeneza nafasi, kwa maana walikuwa wanashindwa kuingia na mipira kwenye box au wakati Juma Shabani na Lomalisa ambao walicheza vizuri sana jana, wakati wanafunga safari zao kwenda kumwaga maji, hawa walikuwa wanatakiwa waongezeke pale kwenye box, unaona, kuwachanganya madefender au kumpunguzia Kumpunguzia mzigo Mayele, lakini hawakuwa effective katika kiwango ambacho walipaswa kuwa. Lakini Salum Abubakar katika midfield was superb. Ilituliza sana timu kama anavyosemaga Mbwaduke, ile ni chujio kwamba at least unatakiwa uwe na mtu kama yule. Mnapofanya passing zenu lazima kuwe na mtu ambaye anaweza kutuliza ile pressure ya timu, anakaa nao, anafanya mipango. Nani Mudathir haya was superb katika zile long range passes zile, lakini ndio hivyo matokeo na mawinga wale wameshindwa kuwa effective. Lakini approach ya jana ya Mwalimu Nabi hasa kwa kuwatumia Lomalisa na Juma Shabani ilikuwa superb, and possibly Yanga walipaswa kuwatumia wale kwenye mchezo wa hapa nyumbani.
Sawa sawa. Hapo kwenye approach nilikuuliza kwa nini Bangala kuanza jana, utaniambiaje?
Bangala siku za karibuni, mimi kwa binafsi maoni yangu, mara ya mwisho Bangala kucheza vizuri ilikuwa mechi na Monastiri 2-2, Yanga wanashinda 2-2. Nyuma yake kidogo alicheza vizuri ilikuwa mechi na nani, na TP Mazembe. Bangala hata ukiangalia katika mechi iliyopita Yanga waliocheza hapa Dar es Salaam, Bangala ni sehemu moja ya weakness, ilikuwa ni sehemu ya Bangala. Bangala yeye amekuwa anapenda kuenjoy kupiga pass zaidi kuliko kupokonya mipira. Unaona? Yaani yeye anataka wale kina Mwamnyeto wakiwa wanaanzisha mashambulizi, yeye areceive apige pasi. Lakini timu ikiwa haina mpira, unaona? Lakini timu ikiwa haina mpira Bangala hahusiki sana. Amekuwa sio mzee wa kazi chafu tena kama ambavyo watu wamemzoea kumuona. Unaona? Amekuwa hafanyi zile kazi chafu tena. Mara nyingi anafichua makosa na kina Khalid Aucho na huyu Mudathir haya. Bangala amekuwa sio mzee wa kazi chafu tena.
Haya bwana, sawa. Rama, tunajaribu kutazama kwamba within 7 minutes timu imepata goli, wapinzani wakakosa penalti.
Yeah.
Kimsingi ile inamrudisha nyuma, yani inamkatisha tamaa mpinzani. Kwa hiyo morali itakiwa upande wao Yanga, na zaidi refa alikuwa yuko fair jana, alikuwa yuko fair sana.
Yeah.
Yanga walishindwaje kupata goli la pili? Kipi kiliwakwamisha?
Walikuwa na wakati mgumu wa kubalance mizania, kutafuta goli lakini usiruhusu goli.
Usiruhusu goli, yeah.
Yes. Na timu hizi zinavyokutana Mahmudu ni mbinu nyingi sana. Yanga wamewasoma USM Alger. USM Alger wakicheza kwao, mashambulizi 43% huwa yanapita kwao kushoto, kwa mpinzani upande wa kulia. Sawa. Sasa Yanga ndio maana unapoona ile 3-4-3 walichofanya, kwa mfano Dickson Job na Juma Shabani katika kucheza kwao walikuwa kama wamegandana hivi, kama sumaku wako pamoja. Yote katika kuhakikisha ule upande ambao USM Alger huwa ni very strong kupeleka mipira mashambulizi 43%. Maana walipeleka hivi 43% dhidi ya ASEC wakashinda 2-0, walipeleka hivyo dhidi ya FAR Rabat wakashinda 2-0.
Hata hapa kwa Mkapa nafikiri.
Umeona? Sasa kwenye mechi hii katika mpango wa mwalimu, manake wa kumwaga maji Juma Shabani alitarajiwa. Lakini kwa sababu kule wale walikuwa ni wakali, wakawa muda wote akili yao na uchezaji wao mara nyingi wako katika kuhakikisha upande ule unakuwa salama. Kwa hiyo zile shughuli za kwenda sana mbele hazikuwa kihivyo kwa sababu hiyo. Na wangefanya tofauti tu kwa sababu kule Haitham Lusif amekuwa akiishia katikati ya mstari wa uwanja anamimina yao yanaitwa maji. Matokeo yake mechi wakaifanya wale USM Alger wakaifanya kwao wao iwe right sided, alafu Yanga wakalazimishwa iwe left sided. Mpira ukawa unacheza zaidi kwa Lomalisa 40%. Na walifanyaje? Kuna mtu namba 15 mgongoni anaitwa Merbala, alikuwa upande wa kushoto, hawi peke yake. Anaungana na Redwan ambaye ni namba 2, Saad Redwan mgongoni namba 19. Hawako peke yao. Wanaongezeka na kuna mtu anaitwa Tumisan Orebonye ambaye alikuwa anaonekana kana kwamba anaanzia kushoto lakini akaja huko. Kwa hiyo kulikuwa na watu watatu wote wanaenda kumsuffocate, kumpiga pressure Lomalisa. Kama ulifuatilia vizuri, kuna kipindi Lomalisa mpaka anatia huruma. Kila mara analetewa watu, analetewa watu. Ile ilikuwa ni kusudi. Na ukumbuke katika mpango kazi nimekwambia katikati palikuwa kama pako wazi. Mabao huwa yanatengenezwa Yanga huwa yanaanzia pale kati. Lakini unapocheza na USM Alger, nishakwambia weakness yao wakipigiwa crosses, inabidi upige cross. Lakini wale nao wakawa smart, huu upande ambao Lomalisa nao wanamjua. Kabla mechi hii alikuwa ameshapiga cross kadhaa. Upande wa kulia Jezumo Loko ndo kinara, alikuwa ashapiga cross 8 japo wa kwanza. Kwa hiyo wao nao kule wamekufanya uwe imara zaidi. Kwa hiyo kuna aina ya uchezaji ambao unalazimishwa kimbinu, utake usitake.
Nilikuja kwenye swali la nani? La Bangala. Bangala bwana ndo pasi master wa Yanga. Mpaka dakika hii japo jana hakucheza, amepiga pasi 421 ndo namba 1, namba 2 Dickson Job pasi 327, namba 3 kwa pasi Yanga nzima katika kombe la shirikisho Djigui Diarra ana pasi 303, 118 kapiga kwa wapinzani. Lakini ili yani Kibangala Litombo afanye kazi vizuri, huwa ana mtu anaitwa Khalid Aucho Doctor, wanagawana majukumu. Aucho kazi chafu kuhakikisha mabeki wasicheze faulo ambazo zinawahatarisha, kwa sababu Yanga wanajijua sio wazuri kucheza mipira kutenga. Na ndio maana unakumbuka mara mwisho walipofungwa na US Monastir, wakafungwa na TP Mazembe wakati anashinda 3-1, walipofungwa na Real Bamako Yanga walikoma kufungwa mabao ya mipira kutenga. Kivipi? Majukumu ya kazi chafu alikuwa anamaliza Khalid Aucho. Ndio maana kinara wa faulo kacheza faulo 26 japo hajacheza mechi hizi zilizopita. Bado yeye ni kinara. Anafuatia Mudathir Abbas faulo 19. Sawa. Sasa wakati anafanya, na ndio maana imemkosta, ameshindwa kukosa mechi mbili hizi kwa sababu alijitoa kafara kutekeleza mpango kazi wa Yanga, hakikisha faulo zimalize huko kwa juu, zisije huko. Na ndio maana unaona sasa akicheza Mudathir tatizo lake kazi chafu hazichezi. Majukumu mengine yote anacheza vizuri Mudathir. Kashafunga goli, kashatoa assist, kashatoa pre assist, magoli dhidi ya Marumo 2-1, mawili yote yamemhusisha katika movement za bao. Mechi 2-2 dhidi ya Real Bamako, yeye ndo alirecover mpira kutoka kwa Sheikh Keita na Ibrahim Sidibe, akampasia Musonda, Musonda akakimbia, Mayele akafunga. Kote excellent huko Mudathir. Kwenye tackling anaongoza Aucho na Mudathir haya basi 14-14, si ndio? Lakini kwenye kazi chafu, hata ukikumbuka mechi waliocheza dhidi ya USM Alger kwa Mkapa, mechi nzima yeye pale unatakiwa acheze kazi chafu, hakucheza foul hata moja, sifuri. Yaani yuko very smart, ambayo sasa akasababisha foul zikachezwa nyuma 6 na mabeki wa Yanga, matokeo yake ikazaa moja bao. Wakati anacheza Khalid Aucho kwa Mkapa mechi na Marumo Gallants, nakumbushia tu Khalid Aucho alicheza foul 5 kutoka eneo lake. Matokeo yake ukuta mzima wa Yanga, nazungumzia Dickson Job, Mwamnyeto, Baka na Kibwana Shomari, baadaye alitoka Lingi Malisa, walicheza faulo 3 dakika 90. 2 alicheza Dickson Job, 1 Mwamnyeto. Hao wengine hawakucheza faulo. Kwa nini? Faulo alicheza Aucho. Alafu anapata muda, yani Kibangala Litombo afanye kazi ya passing, ndo passing master wa Yanga. Ndo mpango kazi. Ukitoka Litombo kuna Dickson Job, kuna Djigui Diarra, ndo everything katika pass, watu hawajui tu.
Sawa sawa Rama, nashukuru sana kwa mchango wako mzuri kuhusu Yannick Bangala Litombo.
Sasa mechi hii ndo hivi, yeah.
Kwa hivyo anakwenda Aucho anarudi kwa ajili ya mechi mbili za ligi zilizobaki, lakini fainali ya Azam Federation Cup.
Hayupo Aucho, ndio maana kanani.
Kwa tutarajie kiungo cha Yanga kitakuwa chachu.
Watarudi kolabo yao ile.
Si ndio inakuwa chachu?
Yes.
Chachu si ndio kunoga?
Yes, ndio.
Sawa bwana. Wewe umekaa Magomeni Manzese umekaa?
Nani mimi? Magomeni shendo nikozaliwa nikokulia Magomeni Mikumi.
Mimi nakuuliza.
Sasa unaambia nimekaa, nakwambia nimezaliwa nimekulia.
Unajua Chachala? Chachala unaijua?
Nifafanulie wewe.
Chachandu unaijua Chachandu?
Yeah.
Basi sawa. Vizuri. Nasongelia.
No.
Wengi hawajaridhishwa na mabadiliko yaliyowaingiza uwanjani Aziz Ki na Morrison, lakini hawa ni watu ambao hata kabla ya fainali ya kwanza walipewa nafasi kubwa sana ya kuwa sehemu ya mchango wa timu kupata matokeo mazuri. What is wrong with them?
Hapana, si kwa mfano ile sabu ya Morrison sikuiona kama ina tatizo.
Yeah.
Morrison alivyoingia tena alikuwa superb, alikuwa akiwa drive wale
Alikuwa anaipeleka timu hadi kwenye box, na yeye ndio
Yeah.
ana drive team kwenye box na nini.
anaingia kwenye box, yeah.
Yani ni yule Morrison ambaye
Na ndio kipindi cha ule Mayele alikosa goli la kudundisha.
Ndio.
yes, ndio yani Morrison alifanya ile kazi ambayo wengi walitarajia akiingia ataifanya.
Na ndio kipindi walikuwa wanafanywa vurugu zaidi.
Na ndio kipindi ambacho Yanga walikuwa wanafanya vurugu.
Lakini kwa maneno yenu hapa, hata nyinyi pia mmesema na watu wengine, na hata mzee Abdalla alivyokuwa naye na watu wengine waliotuma maoni yao wanasema baada ya sababu ya kuingia Morrison na Aziz Ki, timu kama ilipungua kasi yake pale mbele.
Hapana, nadhani sababu ambayo ilipunguza kasi kidogo ni ya Azizi, kwa sababu Azizi aliingia baadaye kidogo.
Azizi zaidi.
Lakini Morrison no. Morrison alikuwa superb.
Alikuwa anapambana.
Yeah.
Alikuwa anapambana na anawachukua, anaenda nao pembeni, anajaribu zile cross zake za ndani. Lakini nao
Ingawa yuko out of form.
Anawa provoke.
Ingawa Morrison yuko out of form, si hayupo kwenye kiwango chake.
lakini bado alikuwa ni amecharge sana, alicharge sana kwamba unaona chochote kinaweza kutokea anytime.
Yeah.
Na wale walikuwa wanaliona hilo, nadhani wanamjua vizuri Morrison.
Wanafanyia vurugu.
Walikuwa ndio maana vurugu ziliongezeka sana baada ya sababu ile ya Morrison. Sababu ambayo haikuweki vizuri kidogo ni ya Aziz Ki na Clement Mzize ambaye nafikiri aliletwa kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu pale, energy na toughness.
Sure.
Kidogo nafikiri hakupata supply ya mipira Ambayo tungetarajia au mipira inayonyanyuka ya crosses, kwa sababu Clement ni mzuri wa kupiga headers na nini, lakini hakupata hizo chances.
Experience ile mechi ilikuwa nzito kwake.
Kidogo inawezekana hilo, lakini siwezi kulaumu sababu ya Morrison, ile ilikuwa ni superb.
Sawa. Wewe Kunambi ulitilia shaka sababu hii ya Morrison na Aziz Ki. Kwa nini?
Mimi nilitia shaka sababu ya zaidi ya nani. Nilisema second half Yanga kidogo walikuwa down. Lakini
Na ukasema nani alisema ni kwa mara ya nani alisema kwa mara ya kwanza Mnabi nimeona sababu zake zimefeli. Kuna mmoja wenu kasema.
Ni mimi nilisema, lakini ni ile nilikuwa na address zaidi ile ya Aziz Ki ambaye alikuja yuko chini. Kuna mipira miwili alipoteza kizembe sana pembeni ya kucontrol mpira unapita, mara ya kwanza, mara ya pili kidogo alikuwa nje ya mchezo.
Unajua kwa sababu gani Bin Zubeiry, unajua kwa sababu gani sababu ya Aziz Ki imefeli? Muda ambao Aziz Ki ameingia ni muda ambao Waarabu wanalinda goli lao.
Yes. Nataka kusema hivyo.
Unacheki? Na Aziz Ki sio mzuri katika take on dribbling, kukokota mpira, yeye ni pasa zaidi. Sasa wanapocheza na watu ambao
Pasa mbona alikuwa na dribble vizuri mpaka akamtia tobo moja nani hapa Shabalala, unakumbuka lile?
hizo ni moment tu, lakini yeye hawezi kuna ni kupunguza kama anavyoweza kufanya vile Morrison au anavyoweza kufanya Faridi.
Yule anaweza kudribble vizuri tu.
Anaweza,
Unaona, hawezi kupunguza, ni zaidi anapiga, anapenda kupiga zile serious.
Anaweza bwana, wewe umesahau tu.
Mimi nakwambia yule sio
Ile si mechi ya Simba tunaipiga chenga watu watatu kule Ivory Coast.
ana dribble vizuri sana.
anapiga chenga za hapo hapo, lakini sio kusema sasa kwamba watu wamepaki basi kwenda kuwafungua. Yeye anategemea zaidi kupiga mipira mirefu.
Kwa hiyo anaweza kupiga chenga mtu mmoja mmoja.
Hapo hapo mtu si anamfinya tu hapo, lakini sasa kuna kipindi sasa unataka ku break line, unataka ku break line, watu wamekaa.
Chukua muda wako kumwangalia vizuri Aziz Ki. Chukua muda wako kumwangalia vizuri Azizi.
Serious, mimi nakwambia
Azizi ni mchezaji mzuri sana.
ni mzuri.
Isipokuwa Azizi inaonekana ana uongozi mzuri, lakini mentally yeye mwenyewe sioni kama ana malengo ya mbali, na ndio maana alikwenda Ulaya akarudi Afrika.
Yes. Yes, anaonekana pia hata
Umeshanielewa eh? Mchezaji mzuri huwa hawezi kwenda Ulaya akarudi Afrika.
Azizi ana struggle sana kwenye pressing.
Azizi ni mtu ni kama relaxer fulani hivi.
Kwenye pressing ndio hutomuona.
Sasa bahati mbaya sana rafiki yake alimpokea Yanga ni nani? Nakuuliza, rafiki yake alimpokea Yanga ni nani?
Morrison
Sijui mimi, wewe ndo unajua. Rama.
Yeah.
Hebu tuangalie hapo kwa Azizi.
Yeah.
Na Azizi amesajiliwa kwa fedha nyingi sana. Nafikiri ndo mchezaji ghali zaidi, kama sio kwenye Yanga basi Tanzania nzima, kwa hela nyingi, manake tunajua sakata lake la kusajiliwa. Na kama ni kweli inavyozungumzwa alisaini miaka miwili, huu msimu wa kwanza pamoja na takwimu zinazotolewa, ila impact yake nadhani kama haijaendana na matarajio yao wenyewe Yanga.
Hapana, ana impact. Ana impact.
kwa msimu wa kwanza amefanya kitu.
Amefanya vizuri sana.
Amefanya kitu.
Yeah, unajua?
Of course yeye ndo kwanza yeye ndo ameivusha Yanga kwenye hatua ya
Ndo naivusha.
Zipo nyingi.
makundi, goli lake na Klabu Africain.
Ziko nyingi sana.
Ligi ana goli 9.
Lakini nasema kwamba matarajio ni kwamba, unajua wakati mwingine nasema jana matarajio, watu wanafikiria sijui kwamba hafai. Hapana. Watu walimtarajia Azizi kufanya kuliko hiyo. Sio, umeelewa?
Of course.
Kwa mfano jana walitaraji Azizi afanye kuliko hivyo. Na ndio maana hata wewe umemnyoshea kidole Azizi, hata wewe pia kwamba Azizi jana alishindwa. Lakini hizi za Azizi kuzungumzwa ameshindwa jana haikuwa mara ya kwanza. Hebu Rama nizungumze kuhusu wewe unamwonaje Aziz Ki generally?
Mimi na maoni tofauti. Mimi naona mchezaji mzuri sana. Unajua huwezi kumhukumu mtu kwa moments hizi chache.
Sasa sikiza kitu kimoja.
Si ndio naongea mimi?
Samahani kidogo, na mimi nataka vile vile unielewe.
Sawa.
Uje vizuri muelewe mtu. Sifanyi conclusion kwa mechi ya jana, hapana. Nazungumza kipindi ambacho Azizi anaimbwa vibaya. Yaani huwa anatokea Azizi Azizi. Mpaka saa nyingine Azizi hamfikii Fei, yaani huwezi kufanisha Azizi na Fei. So far ukienda ukaangalia takwimu zake kwa msimu wa kwanza ni vizuri.
Super.
Lakini sasa sehemu ambazo Azizi huwa anakuja anaimbwa vibaya ni zile nyimbo nakuta yani zinakuwa ni loud. Bado washanielewa hapo. Takwimu zimekaa vizuri, lakini Azizi watambue mechi gani kaimbwa vibaya. Mechi gani kaimbwa vibaya. Yaani kuna mechi hizi.
Mi bahati mbaya jicho langu ndio sasa, unisamehe sasa mimi niko tofauti. Mimi kwa mtazamo wangu kwa ujumla, maana niambia kwa ujumla. Mimi naona bado ni mchezaji mzuri sana.
Niko sawa na wewe, niko sawa na wewe, mchezaji mzuri.
Ehe. Sasa
Kinachonifanya nikuulize ni hiki. Jana, hem turejee jana.
Jana hakufanya vizuri.
Jana hakufanya vizuri, ndio.
Sawa.
Ndio.
Kabla ya jana mechi gani nyingine hakufanya vizuri?
Zipo kadhaa pia zinatokea.
Ehe. Sasa kwa nini siku ambazo Azizi anakuwa hana mchezo mzuri anaimbwa, yani wanamsema sana watu?
That's football. Hicho ndo nilikuwa nataka niongee.
Ndio.
Kinachomponza labda kikubwa ni ile spotlight. Unajua usajili wake ni miongoni mwa usajili wa kishindo nchini. Tena hata figures zinatajwa wengine ambao hata hawajawahi kuona mkataba. Assumptions kwa wafuatiliaji wa soka nchini, Aziz Ki among the best paid players. Ndivyo ilivyo hivyo. Japo hamna hata mmoja aliona huo mkataba, anajua yeye na Yanga na management. Sasa hili peke yake nao linatosha. Pili, ule ushindani katika usajili wake huwa inatokea katika kila msimu. Kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa talk of the country katika usajili wao. Vile ambavyo Simba walihusishwa naye, kina Barbara wakati huo CEO, harakati za kutaka kumsajili, alafu Yanga wakashinda wakafanya kama fimbo kwa wapinzani wao. Kwa hiyo kuna ambao sasa wanamwangalia kwa karibu zile expectations, kile alichokifanya wakati yupo ASEC Mimosas, wanacheza dhidi ya Simba, anacheza katika ligi kuu ya Ivory Coast, ambacho hasa hiki ndo kikubwa kina anahukumiwa nacho, kwa sababu aliset, ametumia neno hapa Kunambi, standards. Sasa zile standard alizoziweka watu wanaziangalia kule kule, ambazo katika year 1 akiwa Yanga kwenye mkataba wake, mimi sasa naweza kuona hajafikia kule, lakini hapa alipo si pabaya, ila hajafikia kule. Mimi ndo mtazamo wangu. Mechi kama ya jana game imemkataa ndio, na huwa inatokea hata star players inatokea katika baadhi ya mechi. Katika mechi hizi michuano hii ipo ambayo amefanya vizuri, ambayo pia kwa mfano kuingia tu kwenye makundi ni yeye dhidi ya Club Africain kule nani uwanja wa Rades. Burudani kawapa Yanga katika ngao ya jamii ni yeye dhidi ya Simba, kuna mechi moja wapo.
Yaani mimi nakubaliana na wewe kuhusu Aziz Ki. Kwanza wanaweza kusema magoli yake ya mchongo.
Ndio hiyo, kwa sababu yeye ana jina kubwa.
Yaani mtu ambaye yani kama kuna campaign against him, I don't know. Yani hauwezi kuwa na mchezo mzuri kila siku. Na takwimu zinaonyesha kama amekuwa na mwanzo mzuri, tutarajie mambo mazuri msimu ujao na ni mgeni.
Yes. Na watu wakumbuke Yanga imechukua ubingwa kabla mechi mbili za ligi kuu kuhitimishwa. Yeye ni miongoni mwa waliochangia kwa kiasi kikubwa ukimwondoa Mayele katika magoli.
Ndio.
Yes.
Katika assist, katika kombe la shirikisho la Azam.
Sawa, nashukuru sana.
Sasa ila sasa wao Yanga wenyewe wakati mwingine wanaingia kwenye mtego.
Watu wanataka zaidi, yani unajua demand imeshakuwa kubwa.
Ndio timu kubwa ile lazima itake makubwa.
That's it. Nasongea Kilinga ili Yanga irejee vizuri msimu ujao.
Yeah.
Wanapaswa kufanya nini? Tumezungumza mengi. Umeiona Yanga na nafasi ambazo ziko weak, Yanga wanapaswa kufanya nini msimu ujao warudi vizuri tena?
Yaani cha msingi Yanga hapa ni kuhakikisha wame maintain, yani wanawabakisha wale key players wao, wale wachezaji muhimu ambao hapana ambao unaona ni karibu kikosi kikosi hichi Yanga wanabidi wahakikishe kinabaki kama kilivyo.
Kina Ninja, kina Ambundo, nitajie basi wakubwa wa lazima kwanza. Ambundo anabaki,
Ambundo ni mchezaji mzuri, anatakiwa kubaki.
Yeah.
Ninja,
Ninja sijamuona akicheza muda mrefu, siwezi kusema, lakini kiukweli Ambundo hawezi kusema ni mchezaji mbaya, ni talented player. Ni kwa sababu tu anakosa kile muda wa kucheza.
Morrison,
Yeah.
Morrison ni mchezaji anayestahili kubaki kwa sababu Morrison unaona ni mechi za namna gani ameisaidia Yanga.
Aziz Ki, Kisinda.
Crucial matches kama hii
Aya, kwanza wabakishe wachezaji wao wazuri. Pili,
Na pili ni kubaki na technical bench, kwa sababu kuna maneno yameshaanza kusema, hakikisha unabaki na technical bench yako.
tatu, sana sana mkataba kasaini juzi tu.
Naam. Na tatu ni kuongeza some players ambao wanaweza kuinject experience zaidi, kwa mfano kwenye kama unaweza kupata defender mwingine kwenye central defense akapatana na hawa waliopo kidogo huyu nani anaitwa Doumbia
Dumbia.
Doumbia
haja click
Bado
hajapata nafasi
bado.
mapema, Dumbia mpe na Fadhili imesikia dirisha dogo.
mapema.
Haja click bado, maybe wanaweza kumpa
Mimi nimeona mechi za hizo alizotumiwa, usubiri umuone kwa mechi za hizo ambazo zina pressure mbili hizi.
Yeah.
Atatumika.
lakini Yanga wana mashimo machache sana ya kuplug.
Ndio nataka tuambie ni wapi na wapi. Umezungumza defender mmoja aongezwe wa katikati
Kwingine labda kwenye wings. Kwenye wings
Wings. Waliopo nadhani kuna Moloko, kuna Faridi.
Tuisila amekuwa si Morocco, Faridi iko sawa pale kwa Tuisila kidogo naona bado kuna challenge kama unaweza kupata replacement yake
Sema inahitaji mawinga wakali kuliko ilionao.
kuliko walionao.
Na kwenye midfield generally.
Kwenye midfield sioni kama wanahitaji sana changes kubwa sana, wana midfielders wazuri. Hakikisha unabaki na Ucho, labda huyo Yannick ni amekuwa siku za mwisho mwisho hapa amekuwa sio yule, lakini Naamini ni upepo tu unapita hapa.
Na kuna option sasa, unaiona option ipo.
Yeah.
Kwa mfano amekosekana Aucho, wamecheza nani Mudathiri na Shua.
Mudathiri na Sure Boy.
Umeona bwana, lakini ikalazimika defender mmoja afanye midfield wa chini.
Yeah.
Umeona pale bench alikuwepo Mauya peke yake.
Yeah. Zawadi, yes.
Nafikiri bado wana haja ya kuongeza kiongozi, kiungo mwingine pale.
Yeah, wanaweza kuongeza kiungo mmoja.
Sawa, pamoja na yote bado kuna ile mbadala wa Fei, sidhani kama atarudi pale vyovyote iwavyo. Mbadala wa Fei, wewe bado ipo akilini mwako?
Faisal hapana.
Sawa.
Nani kaziba vizuri kabisa.
Nani?
Mudathiri Yahya.
Mudathiri.
Yes.
Haya bwana. Kuna ili warudi vizuri msimu ujao Yanga wafanyeje?
Usajili mkubwa kuliko wote wa Yanga Africans kwanza ni kumbakisha kocha Nabi na Fiston Mayele.
Na goalkeeper Djigui Diarra.
Yani no, na Djigui Diarra. Hizo sehemu tatu. Hiyo ndio usajili mkubwa sana kwa Yanga. Baada ya hapo sasa yani wanatakiwa watulie. Unajua katika hizi nani hizi kipindi hichi cha usajili, sometimes teams zinasajili kwa pressure tu. Sikia bwana, Simba wanamtaka mtu fulani, tayari wanaingia, au Yanga wanamtaka mtu fulani, Simba tayari.
Alright.
Yani Yanga hawatakiwi kusajili kwa pressure. Wakishawabakisha watu watatu, wanatakiwa itoe freedom kwa technical bench kufanya usajili wao, kutoa mapendekezo yao kwa utulivu, kwa sababu unaona kuna makosa wanaweza kuja kuyafanya. Wenyewe washaweka standard zao. Msimu ujao wanatakiwa waende katika level nyingine, labda katika Champions League.
Sasa tushauri tufanyeje?
Katika Champions League
La kwanza umesema technical bench hiyo, Mayele na nani umesema na Djigui Diarra wabaki, ndio kama vile alivyoshauri Nasi Kiple wabaki.
Mayele, Djigui Diarra na nani.
Kingine
Naona kingine nani, watulie kwenye usajili, kwa pressure.
wasajili kwa pressure, na kama kusajili maeneo yapi inatakiwa yaongezewe watu.
Maeneo ya kusajili kwanza, maeneo kwa mimi maeneo ambayo yako wazi sana ni maeneo ya nani, wings. Wings, lakini mimi pia ningesajili midfield mwingine mkabaji. Unaona, kwa sababu nishaona kabisa dalili sio njema kwa nani, kwa Yannick Bangala, lakini pia kuna swala hata la age. Inawezekana huyu Aucho tunayemuona sasa hivi hatutamuona akiwa na efficient hii baada ya misimu miwili inayokuja. Walete mawinga,
Lakini kuna watu wengine wanazeeka kama mvinyo.
walete striker mwingine, walete midfield
Mawinga, striker mwingine midfield. Si ndio timu nzima hiyo?
mkabaji.
Rama, Yanga wanatakiwa kufanya nini kuhakikisha wanarudi vizuri msimu ujao?
Yeah. Kwa mtazamo wangu mimi ni sehemu chache sana. Kwanza kama nilivyosema wenzangu, kocha Nabi. Unajua ukimwondoa kocha Nabi, mtu akitaka tu kipimo, japokuwa sio, univumilie huu mfano unaotoa. Hebu angalie hivi wachezaji wa Yanga ukilinganisha na kikosi cha kwanza cha Simba. Wachezaji wa Yanga wana uspecial gani mpaka wanachukua ubingwa mechi mbili kabla ya ligi kumalizika na wamefika fainali, wanashinda ugenini? Utakuta siri ni Nabi. Yaani kwa chukua tu mfano namba 2 Kibwana Shomari. Kibwana Shomari na Shomari Kapombe kuna gap kubwa. Namba 3 Lomalisa na Shabalala wana gap kubwa, tofauti kubwa sana. Umeshaona? Nenda kati pale Inonga Baka na Dickson Job tofauti kubwa sana. Hebu nenda katikati hapa hivi Kanuti hawezi kupata namba kwa Nabi. Mzamiru Baleke hivi ana tofauti na Mzize. Maana si Mzize huwa anacheza. Je, Sako Kisinda anamzidi sana Sako. Yaani ukiangalia mchezaji mmoja mmoja hivi utaona Yanga hawana special sana wachezaji.
Unaona tofauti tena sasa.
Yaani hawatofautiani sana na wenzao. Achukua hata wa Azam.
Hawana chama kwanza.
Yes, Chama, Baleke, sijui Sako nani. Hivi wana tofauti sana. Yanga wako juu mno kuliko hao. Labda Mayele kidogo naweza kuona kwa mbele pale Mayele naweza kumweka pembeni. Hao wengine wote linganisha na kikosi cha Simba, linganisha Azam, linganisha Singida Big Stars. Wachezaji mmoja mmoja wana tofauti sana. Utakuta Nabi ndo kila kitu. Nabi katengeneza timu, haitegemei sana individual brilliances za mtu mmoja mmoja. Yaani msimu huu imethibitika hivyo. Kwa sababu unaweza wakati mwingine ukapambana na Mayele muda wote, alafu Mzize ndo anakuja kukudhuru katika dakika chache anazoingia namba 40 mgongo.
Okay, kingine
Kwa hiyo Nabi, lakini wapate dribbler. Yaani naona pale Yanga dribbler wako wawili. Kuna Morrison, kuna Mayele. Na style ya Mayele sio ile ya alitoka kuelezea hapa Kunambi, ya hapa na hapa. Ni ile ya kupiga, fukuza waache.
Kuza.
Lakini kwa nafasi yake Mayele inatosha huko. Sasa tunazungumzia mtu mwingine afanye kama Morrison. Unakuta timu inazuia kwa low block. Unahitaji mtu mwenye uwezo akawafuata wapinzani, awavuruge pale, aidha wapate faulu ambayo itawapa bao au Awapite awarahisishie kazi wenzake.
Kwa chekecha. Atengeneze nafasi au afunge.
Yanga mtu huyu ukimuondoa Morrison, Faridi Musa siku moja moja anakuwa kama PlayStation, siku nyingine au yule yule. Kwa hiyo wanahitaji ziada ya mchezaji wa namna hii. Mwingine striker Musonda yupo, lakini kama watapata mwingine, kwa sababu Musonda sometimes anamtoa anaenda pembeni, basi hawezi kucompete. Mayele aongezewe mzuka zaidi, kwa sababu asijione ndo kafika, ili afanye vizuri zaidi, kwa sababu inaonekana yes, ukipata mtu anakuletea challenge unaongeza makali au unadumisha kile ulichonacho, urelax sana, kwa sababu unajua hapa ni nani tu.
Wabongo, wabongo. Sawa bwana.
Yes.
Nashukuru sana kwa maoni yako.
Yeah.
There is some debate hapa. Kwanza tuende kwenye klabu zetu za Tanzania na michuano ya CAF.
Yeah.
Kama utakumbuka, Simba walifika robo fainali, walishinda 1-0 hapa, wakafungwa 1-0, wakaenda wakatolewa kwa penalty na bingwa mtetezi ambaye leo yuko fainali.
Yes.
You can see the quality.
Yeah.
Yanga ndo kama hivyo, wamefika fainali ya michuano hii. Maana yake soka yetu imefika kwenye level fulani hivi za juu.
Yes.
How to maintain it, Nas?
Namna ya kumaintain ni
Kumbuka Simba wame maintain robo finali status.
yes. Namna ya kumaintain kubwa kabisa ni tunasema tunarudi kwenye investment, kwa sababu wameinvest. Hao Simba wameinvest sana katika hiyo miaka 5 yote, ndio maana katika miaka hizo season 5 robo finali wameingia karibu mara 4, kwenye Champions League mara 3, kwenye Confederation Cup mara 1. Na Yanga nao wameinvest sana hapa katikati baada ya kuingia GSM. Matokeo yake ndio unayoona, na investment ndio inarudi kwenye kuwa na key players. Ndio hichi tunasema Yanga abakishe key players wake, hakikisha Mayele anabaki, hakikisha Djigui Diarra anabaki, hakikisha sijui nani mwingine na benchi la ufundi Nabi unabakisha.
Bench rofu. Na bench rofu.
Sasa hiyo yote inahitaji fedha. Kuwabakisha wale unahitaji uwe na maso ya fedha, kwa sababu kuna timu nyingine huko zitakuja zitaweka mzigo mkubwa wewe ambao itakuhamasisha wewe aidha kuchukua au namna gani. Lakini kama unataka kujenga timu, invest. Kwa investment ndio itakayoifanya Yanga i-maintain hicho alichokifanya season hii, next season aweze kukifikia. Na investment itaifanya Simba hiyo robo final wanayoifikia, maybe next season waongeze zaidi kwenda juu. Ni hicho tu.
Sawa sawa, Kunambi, Yanga jana wamekwenda fainali. Ni miaka 30 ijayo tena. How to maintain this success?
Ni tunarudi tu pale pale kwamba wa maintain technical bench lao, unaona, wa maintain baadhi ya key players wao, unaona, dhamira iendelee. Naona kuna dhamira ya kutaka kufanya vizuri kwenye michuano hii ya kimataifa kwa uongozi huu uliokuwepo wa Yanga. Kwa hiyo naamini labda wanaweza asifike tena fainali kwa msimu ujao, lakini bado watakuwa na consistency ya kufanya watakuwa na consistency,
Angalau semis. Unajua huwezi kuwa finalist alafu tena baadaye uanze kuishia kwenye hatua za mchujo.
watakuwa na consistency ile nzuri.
Sawa, Ramadhani, wewe nikusikie kabla tujaenda kwenye mada nyingine.
Ni kudumisha kile alichonacho, kwa sababu kwa mfano Yanga this season super, mechi za away performance 72%. Haijaitokea kwa Yanga.
Na hiyo hakuna corona.
Yaani yes. Mechi 6 wameshinda 4, sare 1, wamefungwa 1. Performance 72%, superb. Tena unafunga Club Africain kwao Tunisia. Maana timu za kaskazini ni mifupa migumu katika historia ya CAF. Michuano hii wanachukua mara 6 mfululizo ukanda ule. Unaitwa nini? UNAF. Wanachukua wao tu. Sasa unaenda kule unampiga na USM Alger kwao. Unaenda unamfunga Rivers United, alikuwa katika mechi za ligi kwao, mechi 44 kashinda 39, katoa sare 5, kafunga magoli 93, kafungwa goli 16, wewe unampiga 2 bila, hajapiga shuti lolote la kulenga lango.
Nimecheka.
Wa maintain.
Yanga ilivyomfunga sijui Monastir, wakasema hao sio Waarabu, Waarabu ni USMA.
Ehe.
USMA kapigwa. Sasa nasema huko sio Waarabu, Waarabu ni wa Misri.
Wanasema sasa hivi hiyo wanasema hiyo timu ya 10 kwenye ligi.
Wa Misri na wa Morocco.
Wakati wanasahau.
Sasa subiri msimu ujao Yanga aje kumpasua na Al Ahly nyumbani na ugenini ndio watakuja kuiheshimu.
Wanasahau Sevilla ni mabingwa Europa, wako nafasi ya 11, wamepitwa pointi 39 na kinara Barcelona mwenye pointi 88, wao wana pointi 49.
Sawa, hebu tuende tukaangalie hili moja. Nasongea Kilinga, napata shida sana.
Naam.
Kumekuwa kuna tuhuma dhidi ya klabu zetu hapa nyumbani kwamba sijui kule uwanjani kuna dawa zenye harufu zinapulizwa na inaonekana kama hiyo ndio source ya matokeo mazuri ya timu zetu hapa nyumbani. Lakini ukitazama matokeo ya timu zetu ama performance ya timu zetu kwenye viwanja vya ugenini, Kama hivyo nimekwambia Simba na Wydad, Waarabu walikuwa shaanza kuomba Mungu pale.
Yeah.
Machozi yanawatoka. Yanga jana umeona USMA walikuwa shaanza kuomba Mungu pale. Sasa yani kwa performance za timu ugenini tunaamini kwamba yani inakupa kiashirio kwamba hata hapa huwa wanashinda bila hayo yanayofikiriwa.
Yeah.
Nilitazama hukumu ambayo walipewa Yanga against madai ya Rivers. Klipu zile ambazo zilionekana na zilitumwa CAF hazikumuonyesha shabiki wa Yanga akiwa na attack, basi ilionyesha tu kioo kimevunjika na malalamiko kwamba kuna fedha zimeibiwa. CAF ikahukumu kwa ajili. Alafu kuna nyingine kwa ajili ya walipigwa faini kwa ajili ya kupuliza kuwasha mafataki Yanga. Ile mafataki ni sawa. Ni bad image. Unajua kuwaaminisha watu kwamba mnashinda kwa mbinu zisizo sawa. Yaani mnashinda kwa mbinu zisizo sawa. Bad image ambayo inakuwa created. Lakini performance ya Simba na Yanga huko nje haionyeshi kwamba kuna dalili za ukweli kwamba eti hapa kuna watu kama hayo madawa Yanga wanapulizaga hapa ama Simba wanapuliza hapa. Kwa nini Rivers kapasuka kule? Kwa nini Marumo kapasuka kule?
Alafu waje wampulize hapo
Kwa nini USMA kapasuka kule?
TP Mazembe.
Kwa nini Mazembe kapasuka kule? Hebu tulizungumzie hili.
Ni kweli inazua maswali mengi sana, lakini kwa hatua ambazo zinachukuliwa na CAF, kwa kile ambacho walikifanya, ukiondoa hayo mengine, kwa mfano hakukuwa na hatua dhidi ya TP iliyochukuliwa baada ya mechi ya TP Mazembe, sijui ya Marumo, ilichukuliwa dhidi ya
Rivers.
Rivers. Na mimi nataka kuamini tu kwamba CAF huwa wanajiridhisha kabla ya kuchukua hatua zao. Nataka kuamini labda walijiridhisha pamoja na kupelekewa hizo video clips na nini, na timu yao ya investigators ambao wanakuja ku monitor matches hizo. Naamini
How Yanga ifanye hivyo? Kwa Yanga washaua game ugenini 2-0. Sasa 2-0 alafu ufike mtu mfanyie fujo.
yeah. Ndio nasema yawezekana walijiridhisha, yawezekana ni matukio yanayotokea, siwezi kusema kama
Aya, sawa, tuseme yawezekana. All in all, nani anaweza kalizungumzia vizuri hili afu tuende kwenye mada nyingine?
Hii unajua hukumu ili itolewe inategemea na utetezi wako wewe.
Ndio.
Sasa inategemea taarifa kutoka mamlaka husika, kwa maana Yanga yenyewe au labda TF whatever, kwenye kuielezea hilo alielezeaje. Hilo nalo linatokea. Yaani unaweza ukawa hujafanya kosa.
Kama klabu huwa haitwi wala haiulizwi.
CAF ana utaratibu wa appeal bwana. Haiwezekani kwamba waamue tu upande mmoja.
Hawajakata rufaa. Yaani hii ni yani kamati ilikaa kujadili ya taarifa ya wale wasimamizi wa mechi. Hiyo ni ripoti ya wasimamizi wa mechi.
Okay.
Yani ripoti ya CAF team.
Siwezi kuingilia sana. Lakini kingine Mahamoud, hii pia unaweza ukachukua positive way kwa soka la Afrika. Kwa taarifa yako bwana Mahamoud, fuatilia wa mabingwa mabingwa.
Ndio.
Hizo rekodi za vituko vituko, yani mpinzani anakuja tayari anaanza kuogopa, hawa bwana huwa wanafanya hivi. Timu hizi mabingwa mabingwa hizi, taja Wydad, taja USM Alger, tumeona jana vurugu zile. Yani unaona wale watakuja watakuwa fined sana sana kwa sababu sanction tumesema haziathiri matokeo. Utakuta anapigwa fine labda sema dola ngapi? Labda dola 80, 80,000. Sio? Zawadi waliochukua pale.
Wale Afrika walipiga dola 100,000 na president wake akasimamishwa baada ya mechi na Yanga.
Haya. Haya, tufanye dola 100,000. Wale USM Alger pale kishatozwa dola 100,000, wamechukua zawadi pale dola milioni 2. Kwa mabadilishano wa fedha wa leo Benki Kuu unazungumzia shilingi bilioni 4 milioni 663 na 80,000. Sasa ukitoa dola 100,000 kuna tatizo gani? Ni jambo hasi lakini wanalitumia wana nani?
Aya, sawa. Nashukuru sana Rama. Bwana Nasongelia Kilinga leo pale uwanja wa Cairo International kinapigwa fainali ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika, wenyeji ni Al Ahly dhidi ya Wydad ya kocha nani mnamuita? Kocha nani?
Kishingo.
Kishingo.
Niambie tutarajie mechi aina gani pale kupitia ZBC2 leo?
Itakuwa tough match. Unajua Wydad tangia aje coach huyu tena alikuwa Simba
Nani?
Vandenbroek.
Venjabro.
Venjabroek.
Ni timu ambayo ni timu ambayo kama Sven, ni timu ambayo kama imejitransform kidogo.
Sven.
Ile shida waliopewa na Simba siku ile ya quarter final, uwanja mzima ukasimama, mafataki yakalala chini na nini. Naona kidogo ilibadilika kwenye mechi ya nusu finali, walikuwa na performance nzuri kidogo. Kwa hiyo naona ni mechi ya ushindani sana dhidi ya Al Ahly ambao nao wanapokuwa nyumbani wanakuwa ni Ahly, wanapovuka tu ile stage ya group stage wanakuwa wanabadilika, wanakuwa ni timu nyingine, wameprove tena hivi sasa hivi.
Wanabadilika.
Kwa hiyo all in all itakuwa ni mechi ngumu kwa timu zote mbili, lakini kwangu mimi naona Ahly wana chance zaidi ya kuibuka washindi.
Sawa. Kunambi, una beti kwa nani?
Kama nani mimi na beti Al Ahly. Al Ahly Real Madrid ya Afrika.
Unaona
Na Yanga ni nini Afrika?
Wana jambo lao.
Yanga ni nini Afrika?
Mabingwa wa kihistoria Tanzania.
Mabingwa wa kihistoria.
Yanga ni nini Afrika? Haya, Rama, Wydad yuko nyumbani kwa Al Ahly, marudio ya fainali ya msimu uliopita tu, kwamba sasa hivi kuna fainali mbili na si moja.
Yeah. Hiyo mechi kali kwa sababu inakutanisha timu namba 1 kwa ubora barani Afrika Ahly dhidi ya timu namba 2 kwa ubora barani Afrika Wydad. Kwa hiyo ni 50-50, inategemea nani amemkaje, kwa sababu haya mavituko vituko tulikuwa tunazungumza sasa, shuhudia katika fainali pande zote, yani ikishachezwa Cairo, ikishachezwa kule Casablanca, yani huwa wao vyovyote vile wanafanya vituko na nini, alimradi wachukue ubingwa, kwa sababu mwisho wa siku kwenye historia utasema Al Ahly wamechukua mara 10, sasa wanatafuta 11, si ndio? Hayo mambo sijui ulirushwa fataki sijui nini vingine hivi, CAF baada yake wanatoa hizo sanctions za fine sijui nini. Ni mechi ngumu 50-50.
Sawa. Bin Zubeiry, asante kwa kipindi kizuri cha Sports AM. Madai ya kupuliziwa dawa ni madai tu. Miaka ya nyuma we wajua, Tukuyu Stars iliwahi kulalamikiwa na Simba kuwa wanatumia madawa ya kuongeza nguvu baada ya Tukuyu kuonyesha uwezo uliwashangaza wengi. Musa Silas wa Dodoma. Huremu wanasema wachambuzi wako Sports AM wanafanya kazi kubwa, wawekee maji wawe wanapoza koo. Bwana anasema alihojiwa wiki iliyopita kocha Nabi juu ya udhaifu wa Aziz Ki, ambacho Nabi alijibu ni kwamba hana mbadala wa Aziz Ki. Akamuuliza mwandishi, ningempanga nani kama mbadala wake? Juma Ikangaa, jambo Bin Zubeiry, we na jopo lako la uchambuzi, Yanga walicheza vizuri, setback yao ilikuwa ni uamuzi wa haraka na sahihi ili kufunga goli. Otherwise big up kwako, it has been a long marathon for them. Mimi Juma Ikangaa niliandika hii message hivyo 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 isomeke. Juma Ikangaa ameipongeza Yanga na akasisitiza, legend, wiki ijayo na wewe hapa.
Lejendi mwenyewe.
Sawa. Brother Bin Zubeiry, Bangala ana tabia za Nigerian boy. Chunguza utakuja kunyelewa baadaye. Mechi na Al Hilal, mechi na Simba. Jana alianza benchi kwa kuwa alijivunja akijidai eti anaumwa. Wewe unajuaje?
Bangala ni mchezaji mzuri sana.
Asalamu alaikum, mpe kongole Mr.
Lazima awe na mwenzake.
Data Bwana Mbwaduke kwa ufafanuzi.
Na Kabi nani sasa hivi Akabi Mbwaduke yule sasa hivi Akabi ndio tatizo.
Super Sadiki. Saidi Njuki karudi tena, anasema Yanga walikosa umakini katika umaliziaji tu, magoli matatu ya wazi, Mayele kapokonywa mpira akitazamana na goalkeeper Musonda kuto kumwona Mayele akiwa katika nafasi nzuri ya kufunga, vivyo hivyo Mayele kutotoa nafasi ya mwisho kwa wafungaji. Nadhani umejitunza sana, otherwise Yanga Sports Club wanastahili pongezi, tuwapongeze kwa kweli. Huyu ndio Saidi Njuki bwana. Bwana, kuna taarifa hapa bwana. Alikuwa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba wa zamani Saad Ali ameteuliwa na Mufti Mkuu wa Tanzania kuwa katibu wa baraza la mashehe BAKWATA mkoa wa Njombe, na hii ni promotion. Ameteuliwa kuwa katibu wa baraza la mashehe BAKWATA mkoa wa Njombe. Kabla uteuzi huo uliofanywa na Mufti katika kikao cha baraza la ulamaa, alikuwa katibu wa BAKWATA mkoa Njombe. Umeelewa bwana, ambako aliteuliwa na naibu katibu mkuu. Unamkumbuka Sadali, unajua habari zake, ndio aliyefunga goli kwenye mechi ya nusu fainali ya kwanza ya klabu bingwa Afrika mwaka 74 dhidi ya Mehal El Kubra.
Yes, Sadali.
Hapa Simba inashinda 1-0, wakaenda kule wakafungwa 1-0, wakamalizana kwenye penalty. Kwa hivyo tumpongeze bwana shekhe huyu baada ya kumaliza maisha ya mpira amejiwekeza kwenye utumishi wa Mungu kwa vizuri kabisa. Hongera zao Yanga. Sijui nani huyu hajaandika jina. Naitwa Maksudi Isa Wadaa bin Zubeiry. Leo nchi imetulia sana. Yanga nafasi kama hii wataitafuta miaka 40 ndio wataipata tena. Ndio maana naitwa Maksudi. Na kukubali na kufuatilia sana kaka Zuberi. Naitwa Edson almaarufu kama Joti Kinyozi, napatikana Kigamboni, maeneo ya Tungi Mnadani, ndani ya La Casa Baba Shop. Sisi ni Yanga, tulistahili kuwa mabingwa ila bahati mbaya bahati haikuwa yetu.
Naomba kujua hivi Yanga msimu ujao kwa kufika fainali anaweza kuanzia hatua ya awali au hatua ya pili michuano ya kafu? Afande Sakisa wa Keko. Kuna Rama mjibu huyo.
Mabingwa watetezi wenyewe RS Berkane tu walitolewa na US Monastir.
Tunakufuatilia.
Yaani lazima kuna hatua una nani? Zile kuhusu hatua uanzie wapi, sio kwa sababu uko nusu finali.
Wataanzia raundi ya kwanza au mchujo?
Inaangalia wewe kwenye ranks zile uko katika top 10 hilo tu.
Rangi.
Sasa Yanga wako nafasi ya 18.
Haya bwana, tunakufuatilia Zuberi, tuko pamoja na wewe tukiwa hapa La Casa Baba Shop Kigamboni Mnadani. Mimi ni shabiki lialia wa Simba, ila maua yangu nampa Yanga, wamepambana vema. Mwarabu alipata pumzi ya moto kiukweli. Mimi sina cha kuwadai Yanga, wamejitahidi sana. By Moses maarufu kama Muha. Haya bwana Moses Muha. Haya, niende na upande wa pili huku. Kipozi bin Zuberi, Yanga hiki ni kizazi cha dhahabu, inabidi kitunzwe kama ikiwezekana, yani kibaki hivi hivi. Muda na wenyewe sio rafiki. Kwa ambao sijasoma meseji zao wataniwia radhi. Ahmed Kipozi, meseji yako nimeisoma tayari na dakika 26. Basi ni kushukuru kwanza wewe mtazamaji kwa kuwa nami tangu saa 2 asubuhi, lakini pia nishukuru wale wote ambao nimeshirikiana nao, director pale Salim na timu yake kina Omar, kina Rahimu, bila kusahau mzee Abdalla Ngaunja alikuwa naye awamu ya kwanza, lakini promoter Meja Semunyo alikuwa naye hapa, na nafunga na miamba mitatu hiyo, Kunambi, Mbwaduke na Nasongelia Kilinga. Jina langu ni Mahamoud Bin Zubeiry, na kufikia hapa ndo mwisho wa Sports AM, lakini sio mwisho wa matangazo ya Azam Sports 1 HD.